Kwanza niseme asante, tumeshapoa kutokana na matokeo, lakini pia mchezo ulikuwa ni mchezo ambao ni wa kawaida, ambao timu zote tulikuwa na nguvu sawa, lakini tunaamini mchezo ni vitu ambavyo tunajifunza vitu vingi sana. Kwenye mpira huwa tunajifunza nidhamu. Mpira unatumia hisia nyingi sana kuliko kitu chochote. Tunashukuru kwa sababu tulikuwa sehemu ya wawakilishi, lakini tunasema asante kwa yule mwandaaji wa mashindano haya Mr. Makamba Lameki kwa kuandaa mashindano ya kukuza vipaji kwa vijana na kwa ajili ya kujenga timu. Sisi pia tunashukuru bado tuna nafasi ya kupata angalau mshindi wa tatu, japo kuwa tumepoteza fainali ambayo tulikuwa tunahitaji kwa hamu, na tension kubwa yetu ilikuwa ni kuchukua kombe hili. Sisi ni timu ambayo imejengeka kitimu, ni timu ambayo hatusajili wachezaji, ni wachezaji tunaowatengeneza sisi wenye munkali, na wanapoenda kucheza mechi kama hiyo wanakuwa na morali ya kuona kwamba tunaenda kupigania eneo letu.
Kwa majina anaitwa Edward Shadrack Byobe, kapteni wa timu ya Salawe Stars. Kifupi, mechi ilikuwa ngumu. Unaona, tumepata penati, tumekosa ndani ya uwanja, lakini bado tumepata goli tena. Unaona. Lakini pamoja na yale, Mungu kasaidia, tumepata ushindi na wachezaji, timu kiujumla iko salama, tumemaliza mechi tukiwa wote fiti. Kocha wetu tunamshukuru sana Byobe Shadrack, anajitahidi, anatupambania. Timu iko vizuri, tunajipanga kuhusu fainali tarehe 17 hii. Na imani tutashinda na hiyo mechi. Kwa mwandaaji tunamshukuru kutuletea burudani kama hii. Pasipo yeye tusingefanya hafla kama hii hapa. Mashabiki nawapongeza, wanatusapoti, wanajituma, wanakuja kiwanjani, wanatupa nguvu, ndio maana tunacheza kwa morali.
Kwa majina naitwa Myobe Shadrack, kocha wa Salawe Star almaarufu Aliou Cisse. Haya basi, kunako mchezo wa leo, kwanza ni furaha moja kubwa sana kwenda fainali. Pia bwana, furaha nilionao yani haitoshi kwa hapa nilipo, yani na furaha kiufupi. Basi 9-10 yote ni kujiandaa na mchezo ujao kwa ajili ya fainali. Nitaweza kutumia mapungufu niliyoyaona, nitaweza kuyaziba, bali kushindwa si mshindani. Kwa hiyo mechi ilikuwa tough, kusema ukweli, mechi ilikuwa tough. Basi japokuwa upande wa mpinzani haikuwa bahati yake, bahati nzuri imeniangukia kwenye timu yangu. Nashukuru kwa matokeo hayo. Kwa mwandaaji kweli nazidi kumpongeza kwa kiasi alichotoa. Mwenyezi Mungu yani amzidishie. So na jamii hii hapa la burudani kila siku. Kwa hiyo watu hali kama hii hapa, mkusanyiko huu hapa ni kwa ajili yake yani. Kwa hiyo sidhani kama ambaye yupo raia ambaye anaweza akasema amefanya vibaya, bali zaidi ya kutoa shukrani kwake.
Akiuhalisia mechi leo ilikuwa nzuri, ilikuwa tafu, lakini kwa kweli mechi ilikuwa ni nzuri na ilikuwa ni mechi moja ngumu sana. Mwasenge alifungwa goli 1-0 na goli la kujifunga dakika ya 78. Kwa hiyo Salawe Star walikuwa wamequalify kwenda finali, lakini tunachoshukuru mechi imeisha salama. Kwa hiyo yote kwa yote, Mwasenge atacheza na Kano kutafuta mshindi wa tatu ambayo itakuwa ni tarehe 16 na fainali itakuwa ni tarehe 17 kati ya Salawe Stars na Bea FC. Tunatarajia kutakuwa na fainali nzuri, lakini yote kwa yote ninawashauri na ninaomba washabiki wanapokuja uwanjani wasije na matokeo, kwa sababu mpira ni mchezo wa wazi, yeyote anastahili kushinda, hakuna ambaye amepangiwa kushinda. Lakini pia ni washauri makocha na wachezaji kwamba kamati kama kamati iliyochaguliwa ipo kwa ajili ya kusimamia haki. Hakuna rushwa yoyote katika mashindano haya hadi tumefikia hatua ya fainali. Kwa na washauri waondoe mitazamo yao hasi, waje waandae timu vizuri, wacheze vizuri ili waweze kupata matokeo. Niwatie moyo Mwasenge, warudi kucheza mshindi wa tatu, wasikate tamaa, wanaweza wakaondoka na kitu kizuri. Yote kwa yote, pia ninawapongeza mashabiki na ninawasisitiza waendelee kuhudhuria kwa sababu mashindano yamefikia kwenye hatua nzuri kweli kweli. Yote kwa yote, ninawatakia timu zote zilizofuzu fainali maandalizi mema kwa ajili ya fainali. Pia ninazitakia timu zote zinazogombea mshindi wa tatu wafanye maandalizi mema kwa ajili ya kugombania nafasi ya mshindi wa tatu.